Chawa anatafuta tafuta pa kuegemea. Nadhani yeye pia alikujibu baada ya kuulizwa swali pia kwenye press conference, na akasema kwamba yeye hawezi kubishana na watu wanaopewa ubalozi wa kopo za nyanya. Yeye anachukua balozi kubwa kubwa. Na pia swala la kwamba hana nyumba ambalo ulizungumza, amejibu pia kwamba sio nyumba tu, yeye ana mpaka viwanja.
Mimi Aitoe wapi? Aitoe wapi?
Ana mpaka viwanda.
Sio mtu. Wapi kijumba kwa mama yake angesimama hadharani kumpa kiwanja ajenge. Kwa harusi yake.
Ana mpaka viwanda.
Hivi atoe wapi kiwanda kwa hapa? Wewe nyumba nafikiri kwa hapa. Angeenda kulialia kupewa kodi za nyumba. Wewe vipi? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua you guys you have to, sasa hivi hakuna mtu anaweza akafanya press asimtaje Mwijaku press yake iende. Kwa hiyo ilikuwa lazima ni disi ili mambo yake yaende. Unapewa ubalozi wa kwenda kuweka viwanja havijapimwa, wanakatiana tu miguu tisa tisa. Wewe balozi, mimi nishavuka huko. Mimi ni balozi wa makampuni makubwa. Unajua Silent Ocean kubwa yake. Kilimanjaro Star Cargo. Hapa Liza. Hizi zote ni makampuni makubwa worldwide. Lakini kitu kingine nikwambie, wewe kama ni influencer mkubwa, mbona hatukuoni kwenye Consumer Choice Award? Mule wapo ma influencer wanaotambulika duniani ambao tupo sisi. Yeye yupo bado. Kipimo cha wewe mkubwa, je, kwenye tuzo kubwa unaingia?
Yeah.
Mlikuwa mnasema kipimo cha Mwambino mkubwa kuwa nominated kwenye Grammy.
Grammy.
Kipimo cha influencer mkubwa, wewe kama ni influencer mkubwa, tunatakiwa tukuone kwenye nomination kwenye Consumer Choice Award.
Consumer Award.
Consumer
Choice Award.
yupo sasa.
Hayupo.
Sasa wewe kila siku una press unatangaza mara machungwa. Wewe kila press mara unatangaza balozi wa viwanja visivyopimwa. Ah, mimi nishapima, nishavuka huko.
Hapo hapo Mwijaku.
Alafu ngoja nimalize basi kwanza, ni hapo kitu gani? Alafu unaposema mimi nina nyumba. Nyumba sio kwa hapa. Atuonyeshe nyumba. Hivyo yeye awe na kiwanda tu aseme. Amefungua online TV mdomo dunia nzima naongea yeye. Anawalipa watu 3,500 mpaka wengine wanakimbia. Si Pablo yuko hapa alikuwa alipo 3,500. Kakimbia kweupe, kaja Crown hapa. Unafikia tukiyasema alikuwa anafanywa kule. Sitabaki mdomo wazi. Atafuta alipoangukia, akapaangalie. Aache kuwatafuta watu kwa bajaza ubaya. Ameweza kumjaza ubaya Try Again. Alituaminisha Try Again mtu mbaya. Mimi nimekaa na Try Again mtu mzuri. Ubaya Try Again ukimwomba kodi akupe, anakuambia fanya kazi. Sasa wewe ukimwomba mtu kitu, uokote kwa Try Again.
Kuokoti kirahisi.
Try Again anakuambia njoo ufanye kazi. Mimi naona kwenye Simba Day ninavyopauka. Nashona hadi nguo za Spider. Ili nile hela Try Again. Try Again hakupi hela bure. Anakuambia fanya kazi ule hela.
Yeah.
Nilikuwa naruka kwenye Simba Days ili nile hela Try Again. Try Again anakuambia hela ifanyie kazi uione tamu.
Yeah, yeah.
Au amnioni kwenye Simba Days?
Unaonaga eka eka zako?
Si mnaona jasho linavyonitoka?
Yeah.
Ili nile, na amekaa juu pa Try Again anasema yes, hapa dola 5,000 Mwijaku anakula. Na kweli nikimaliza pale ananipa hela yangu na ananipa hela kutokana na kile nilichokifanya.
Unachokifanya. Kuokota kirahisi.
Umeshaelewa? Lakini kingine huwezi kuwajaza mtu kama Engineer Hersi. Nani asijua Yanga ilikuwa kwenye matatizo makubwa?
Yeah.
Kila mtu anajua Yanga ilikuwa matopeni topeni, Yanga ilikuwa zolfu hali. Uongo kweli?
Kweli.
Wamekuja engineer amemshawishi GSM kuwekeza pesa pale. Engineer ndio mshauri mkuu wa uwekezaji kwa Dar es Salaam Young African.
Ndio.
Akamshawishi yule bwana akatia hela. Yanga sasa hivi mashabiki wa Yanga wakawa na furaha, uongo kweli?
Kweli.
Leo unakuja kusema engineer, oh hatujaongea miezi miwili, engineer sijui hatujashauriana. Zamani tulikuwa tunapigana simu 40. Ulikuwa unapigana naye simu 40, alikuwa hayupo busy. Sasa hivi yuko busy na Yanga. Atapokea vipi simu? Oh, amesema mimi ni mwanachama. Ndio, wewe ni mwanachama. Sasa ni dhambi kusema wewe mwanachama. Alafu tena kwa level alofika engineer ni makosa kumshutumu engineer eti nampigia simu apokee. Ni kosa kubwa sana. Ni kosa kubwa sana. Yaani unamshutumu mtu ambaye anaendesha taasisi ya Dar es Salaam Young African, anaendesha, anawakilisha, amekuwa mwakilishi wa vilabu vya Afrika.
Afrika.
Kafuko. Wewe akaye apokee simu unatoka Mburahati. Ndugu yangu, labda mpigie, uwe na put some respect. Ulipewa wakati wako, hukuufanyia kazi vizuri, na sio dhambi. Wewe ni mfano wa vijana ambao hawafai kuigwa kwenye jamii. Nafasi yako ulipewa, hujaitumia vizuri, sio dhambi, jirekebishe.
Nafasi yake hajaitumia vizuri.
Hajaitumia vizuri. Alafu kitu kingine, umri huu sasa hivi, mimi umri wangu sijafika miaka 40. Yeye amezidi sijui ana miaka 40 na ngapi. Unajisimama kwenye mic unajisifu, mimi nalipwa hela na Mwarabu, hela nyingi kuliko mtu mwingine. Unajiuliza wewe una akili wewe?
Unajisifu nalipwa hela nyingi kwa kazi gani? Yaani unajisifia, mimi nafanya kazi kwa Arabu, analipa hela kutokana na kazi uliofanya. Na Mwarabu anakuambia hujafanya kazi uokote. Lakini ukiona mwanaume anajisifu tena mshipa unamsimama hapo, mimi nalipwa hela nyingi kuliko hata mchezaji. Wewe imagine hela ya Aziz Ki anaolipwa tunaiogopa sisi. Hela ya Aziz Ki anaolipwa sisi tunaiogopa. Lakini leo mtu anakuambia analipwa hela nyingi kuliko mchezaji yote. Unajiuliza unafanya kazi gani nyingine?
Shughuli gani inafanya?
Hata nyinyi waandishi mngemuuliza, sawa unalipwa hela hiyo, unafanya kazi gani nyingine?
Ni hii ya kutangaza bidhaa au?
Kwa sababu mimi mwenyewe natangaza. Mimi natangaza. Kuna baadhi ya product nazitangaza. GSM Home pale mnionaga.
Tunakuonaga.
Lakini nalipwa kulingana na kazi ninayofanya. Milioni 3, milioni 5, milioni 6 nimemaliza.
Unafanya.
Wewe unalipwa hela mshahara zaidi ya Aziz Ki, unafanya kazi gani ya ziada?
Zaidi ya kocha Gamondi milioni 40.
Unafanya kazi gani wewe? Sijui unanielewa? Lazima nyinyi mjiulize na hayo maswali muulize. Unafanya kazi gani ambayo sisi hatuzifanyi? Lakini sawa unalipwa hiyo hela, hela inaenda wapi? Mbona kila siku unahama Mburahati, Chanika, Mwenge, wapi huna address. Alafu pia mimi mnampa ya time hapa. Mimi siwezi kuongea na mtu ambaye hana address. Mimi leo nikianguka, serikali inajua hapa kunipata. Itakwenda Kisota kwenye kasi la bilioni 1.3, hapa ndo nyumbani kwa. Mimi siwezi kuanguka leo mseme msiba mpeleke kwa baba yangu. Jamani tupeleke kwa hapana. Msiba ukianguka utakwenda watu. Kituo cha kwanza watakuja. Mimi nikianguka, jamani sasa msiba utakuwepo wapi? Kwa baba yake au kwa kakake? Hapana. Mtasema msiba utakuwepo nyumbani kwake. Mtafunga safari mtakuja nyumbani kwangu. Mjapata? Mtatoa pole pale. Lakini sio msubiri kuzokoda kwa vyombo vya habari. Jamani kwa baba yake Morogoro au Kigoma. Mimi nimejitafuta, wakati wangu nimeplay kata zangu vizuri. Yeye apambane, asifuatilie, amsikilize usia wa mama yake alompa kwenye harusi. Mama yake alimwambia, nimekupa kiwanja Bunju, jenga na kuomba mkwe wangu, pambaneni, shikamaneni, mjenge.
Ajenge.
Kama wewe ulikuwa unajenga, mama yako angesimama kutoa ushauri huo? Maana sio mimi. Mimi mfano mama yangu hawezi kusimama kusema mwanangu jenga, anajua nishajenga. Kwa hiyo ukiona mama yako mzazi anasimama kwa halaiki ya watu, nimekupa kiwanja Bunju mwanangu, tunaomba mkwe wangu simamieni mjenge. Saa hizi jioni mimi nawaza kustaafu ndo naanza kujenga. Huo ni gap tu, distance tuachana. Unakaa kwenye swimming pool sio lako. Mimi nikikaa kwenye swimming pool la kwangu. Yaani kuna raha fulani unakuwa nayo. Kwa hiyo anatakiwa ajifunze kupitia mimi.
Ila Zailisa inaonekana atamfundisha vingi pale katulia.
Yes. Amfundishe, hajachelewa. Anaweza kupata ukapata hata kibanda, lakini gorofa sioni. Gorofa sio kwa hapa.
Lakini kwa kufuatilia kwako wewe viwanda alivyovisema labda.
Na kiwanda, wana kiwanda kwa hapa rafiki yangu wewe. Kiwanda una produce kitu gani? Kiwanda sio kwa hapa. Wewe una nyumba ya chini utajenga kiwanda. Vitu vingine mtu anaongea kuchangamsha, kujifurahisha, kujidanganya nafsi yake. Kujidanganya? Wewe ukitaka kujua mtafute Rushaina atakwambia. Mkitaka kujua ukweli wa vitu vingi mtafuteni Rushaina.
Kwa nini Rushaina?
Basi mimi si nakwambia. Kwa vitu vingine usitumie nguvu, muangalie tu mtu. Mimi of course ana
Ila Zailisa kakaa pale Mwijaku.
Tulia mtoto wa watu.
some respect kwa mkewe, kwa mmewe, safi kabisa. I like it. Mwanamke anatakiwa respect kwa mme wake. That's very good. Mwanamke anatakiwa umsupport mme wako by any means. She's doing very good.
Yuko vizuri.
Okay, sawa. Nataka tugeuzie hili hapa Mwijaku. Juzi Harmonize imekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wana support katika kile anachokifanya. Alienda kwa Pastor Tony kanisani na baada ya kwenda.